Ingekuwa hospitali ni ngazi, basi watoa huduma wa ndani wale wanaofanya usafi, hao ndio ngazi ya kwanza. Umetukumbusha kwamba tunapokuwa hospitali, sisi watunga sera, wasimamizi wa hospitali, wale wanaofanya shughuli za kawaida zokuwa za kitabibu ni watu muhimu sana kwa kutoa moja moral support na psychological support ambayo yeye alikuwa akiipata kwa wale wakina mama ambao wametuonyesha hapa. Tunakupongeza sana Profesa. Profesa ametukumbusha kwamba ugonjwa hutukumbusha unyenyekevu, kuwa wenye shukurani kwa nyongeza walau ya siku moja ambayo Mungu anatupa wakati wa uhai wetu, na kutambua kuwa thamani kubwa ya maisha yetu iko kwa watu wengine na familia ndiyo ngao ya kwetu. Ametuonyesha namna ambavyo familia yake, wajukuu zake walivyokuwa karibu naye wakati wote, na hivyo kumpa faraja wakati wote, na yeye amelirudia hapa wakati anahitimisha. Hiki ndicho kitabu tunachokizindua leo. Niwie radhi, nimekieleza kwa muhtasari kwa sababu nilitamani wasomaji wengine, chukueni hicho kitabu mkisome. Yako mambo mengi ya kujifunza, yako mambo mengi kwa kweli ambayo yanaweza kutufikirisha zaidi. Profesa ameeleza kwenye kitabu chake, ukiwa mzima, ameeleza kwenye kitabu chake tena, ukiwa wa afya njema, maisha huonekana kama hayana mwisho, unajikusanyia vingi vya dunia. Ilikuwa hivyo kwake hadi alipougua, ndipo alipogundua kuwa ni vyema kujikusanyia vile unavyovihitaji kuliko unavyovitaka. Ametupa mfano kwamba wakati akiwa mzima, ametupa mfano kuwa kabati lake lilijaa kila aina ya suti nzuri unazozijua zilizodesainiwa kwa namna yoyote. Shubaka la viatu vyake lilijaa viatu vizuri tena vya ngozi na vingine vya aina tofauti, lakini kwa muda wa miaka 3 hahitaji hivyo vyote kutokana na ugonjwa, ameamua kuvigawa kwa wengine. Nimeona mambo mengi ndani ya kitabu kile. Shajara hii, shajara ambayo ni darasa kwa kila mmoja. Nataka nikupongeze tena kwa kujitoa, kwa ushuhuda kwa Watanzania na dunia ijifunze kupitia maisha yako. Ni vigumu mno mtu kufanya private life kuwa public life. Wewe umefanya maisha binafsi kuwa ya umma ya kila mmoja. Umetuonyesha hadi mifupa yako ya ndani ya mwili wako hadharani, tena kupitia kitabu. Umekubali kuwa kielelezo kwa ajili ya wengine. Umekubali kujua mfano kwa sababu ya kizazi kinachokuja. Hakuna jambo lolote tunalokuomba zaidi ya kukuombea kwa Mungu akupe maisha marefu, uendelee kuwa mwalimu wa wengi.